Ah, mama.
Angoja. Mi si mamako, naweza kuzaa kitu kama wewe?
Mama, mama.
Unaniita mimi ni mamako?
Sasa ni No, listen, ni
Ulikuja Nairobi lini, Makokha? Listen to me. Ulikuja Nairobi lini ndio nakuuliza?
sasa kisirani ni ya nini? Nilikuja 19 19 nini 1992.
92. Na paka walio huwezi lipa rent.
Si ndio? Sasa mama, sasa kisirani sasa ukileta saa hii kweli maisha ita
Si mambo na kisirani. Sikiza. Rent yangu.
Si nilikwambia nitakulipa nyumba, nilikwambia nitakulipa.
I want my money.
Sasa why bringing commotion? Kila mtu ajue unakuja kutai pesa ya nyumba.
Mimi nataka pesa yangu, mimi nakwambia.
Ah, leka mbayo koko iwe.
Excuse.
Now listen.
Enga.
Sikiza, sikiza na unisikize vizuri.
Eh eh.
Eh.
Kesho niko hapa asubuhi na nikipata hakuna pesa, I'm going to lock this house. I don't want nonsense.
Madeni.
Ah, mamu wa.
Makokha.
Enga hata wewe.
Makokha.
Nini? Eh.
Makokha. Madeni, madeni 24/7.
Sikia ingine tena, sikia ingine.
Eh?
Ili nitoke hii niingie kwa hii.
Ulisema yani siku hizi hata kupita kwa duka yangu huwezi kupita.
Nyinyi watoto. Okay,
Ukiniona unapiga 360 unaenda.
Na wanawake wanaongeleza.
okay. Mam.
Wewe ni nini umekujia hapa?
Kazi yenu ni kukuja kukopa unga, sukari, mafuta, kila kitu na hata hamwezi afford kulipa.
Sasa nikuulize, mimi ndio nilikuja kukopa.
Sasa
Unaitisana nini na bwana yangu?
excuse, hata huyu anachukuanga. So unataka mnipe pesa yangu?
Usini point point na hizo vidole hapa.
Anasukuanga ni aje?
Na unalipa.
Don't point me.
We.
Kama
Why are you pointing me?
unamutaka,
Sitaki mume wako.
Hawa watoto.
I am not ready to share.
Ah ah. Kuja kuambia hivi, leo ikifika by 6 kama hamtakuwa mmenipea pesa zangu, tupatane mbele kwa chief.
Ah!
Ah, wewe pelekeni ujinga huko
Wapi?
Enda huko.
pana nini?
Nipeleke ujinga pesa
Enga, enga.
Mpenzi. Ah.
yangu.
Enga, enga,
Wewe,
Wewe,
nani?
mlipe pesa yangu.
enda.
Una point nani?
Ah.
Mlipe pesa yangu.
Una point
Wewe tunakupiga saa hii wewe.
Kazi yenu ni kukopa na hamjui kulipa.
Akakana akakana.
Enda huko, wachana na yeye, wachana na enda.
Unipiga kitu gani?
Usiniletee
Pesa yangu.
Ah.
ujinga.
Tupatane kwa chief.
Sikupei bwana.
Aka katoto aka.
Eleza hii koti, unaitwa nani?
Franco Makokha.
Franco Makokha.
Eh,
Franco, wewe bado unaenda shuleni?
naenda.
Tueleze hii koti kuhusiana na kisa ambayo ilitokea mwezi jana.
Ah, kulikuwaga hivi. Na msho asubuhi na mapema ndio ili nisichelewe. Lakini sasa mimi navukia upande ingine wa barabara.
So unaamushwa asubuhi na mapema ili usichelewe.
Yes. Eh, baba na mama hawa sasa wale wawili.
Nani anakuamsha? So wamekufunza kufanya kazi fulani. Unaenda kwa barabara, unaenda wapi?
Nenda tao CBD kwa barabara. Tunangoja tu mtoto atapita tu. Ajua mimi niko na bag na niko na uniform. Hawezi kata kunivukisha na hizo ni baraka.
Sasa uko na uniform ya shule?
Eh.
Ehe.
Na
Ukipata ule mtu mnafanya nini?
namwambia nivukishe upande mwingine. Haya.
Baada ya kuvukisha?
Si navukishwa naenda. Namwambia sijui nipeleke hivi hivi. Tushatembea tushatembea tunafika kwa kakona. Haya, ndio hapo sasa baba na mama watokea.
Baba, wewe.
Sasa unafanya nini sasa?
Acha wewe.
Huu askari huyu
Wewe.
Wewe.
anafanya nini sasa?
Sasa wewe mtu mkubwa nini unafanya?
Sasa analipwa hewa huyu.
Wewe.
Ah, wewe acha bwana, wewe acha bwana.
We mzee, tutaendelea na kesi ama tutafuata hiyo upuzi yako?
Eh? Mimi siwezi. Sasa songeseni huyu mtu huko.
Kwani unaharibu hewa hapa ndani ya koti?
Ni yeye ndiye anaharibu hewa.
Mzee, hebu tuendelee.
Ah, bwana.
Sasa mimi naambiwa jifanye simjui. Huo mbuda amenishika kwa mkono, nasema ui, naibiwa, naibiwa. Haya, baba na mama anasema wewe unaibia mtoto wetu. Ndo anatokea. Wanamlazimisha huo mtu kutoa pesa yenye hajaiba.
Na ni mama yako na baba yako wamekufunza hii?
Eh.
Mama yako na baba yako kwenye koti? Unaweza watambua kwenye koti?
Eh.
Wako wapi?
Ndio wale wawili pale.
Enga papa ndakubola mangana yako nyuma na mangana kilibesha no
Nyauti mheshimiwa. Wewe.
Nyamaza wewe.
wala kufunga. Eh?
Wewe kijana, yaani wewe hauendi shule sio?
Huyu mtoto kanaendanga.
Wacha ajibu.
Hauendi shule.
Eh, si sana.
Sasa ukishafika kule, ukishasema uvukishwe barabara, ukifika ng'ambo ya barabara unaanza kupiga nduru.
Eh, ukifika kwa kakona fulani.
Unapiga nduru ati amekuibia.
Eh. Si ndio.
Ni mamako huyu na babako, wote wawili ndio wamekuambia.
Eh. Eh. Yeye ndo amenifunza.
Na sasa mkishatoka hapo, mkisha nini, mnaenda wapi?
Sasa ikishamaliza hivyo sasa wananishika mkono tunaenda nagana pesa huko mbele. Mimi wananipea 10 bob. 10 bob ni nini?
Enga akana.
Kwani ulikuwa unataka ngapi?
Huyu mtoto hata amekuwa sasa ni mkora. Unasikia anauliza 10 bob ni nini? Mna swali kwaye huyu mtoto wenyu?
Mama ulamuteba isabu ulamutebe.
Ndi na kiuria.
Mutebe basi, mutebe bwangu.
Kababa, mama yako ni nani?
Wewe.
Na baba yako?
Huyu.
Na sasa unakuja kutuseti hapa ndio nini ifanyike?
Mnanipea 10 bob kaa nini?
Enga
Yaani unaendelea kuongea hivyo?
Mtoto mwenyewe ni
utamuweka down, utamuweka down.
Unaendelea kuongea hivyo?
kama nyinyi.
Usimchape.
Ha?
Wewe, hivyo ndio mnaongeaga na wazazi wenu?
Imagine.
Ai, 10 bob. Mimi ukiniangalia mimi nakaa 10 bob.
Wewe unataka upewe pesa ngapi?
Ulikuwa unataka upewe ngapi?
Ulikuwa unataka ngapi?
Wow, kitu kaa thao mbili, tano
Haya.
Ai.
zikipanda.
Haya.
We?
Mnaweza naweza kachapa na mshipi saa hii.
Wewe ulishindwa kumchapia huko nyumbani, hapa ndio utamchapia.
Enda udiru nako.
Aka katoto.
Hebu tuitie shahidi mwingine hapo.
Utafute kule utaenda. Usirudi nyumbani.
Enga amba ambano ambano amba.
Wewe.
Enga hata sijamuuliza swali muna mtoto.
Usirudi hapa nyumbani.
Wewe, heshima kwa koti.
Sijamuuliza. Okay, sawa.
Bana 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 bana.
Ni sawa.
Kaa kimya. Majina yako kamili?
Santos Ordinary Tolombe Crowd Back Road.
Wewe, wachia hapo.
Sikia tarumbeta ingine.
Sema ile majina iko kwa kitambulisho.
Ah, Santos Shifira.
Santos Shifira.
Jo.
Wewe ni wa tene gani?
Mimi ni wa Ndesa.
Eh?
Sande sande.
Sande, wewe ni Haya, inua juu.
Jo. Nayo nayo.
Rudia maneno nyuma yangu.
Kabisa champe.
Mimi Santos Shifira.
Mimi Santos Shifira.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli jo.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu kiongozi.
Unafanya kazi gani?
Mimi nakuaga nauza mashati na osha maviatu.
Unafanyia kazi wapi?
Nafanyia kazi Rogongo.
Tarehe 26 mwezi uliopita, nini kilifanyika? Kama wewe sasa ni mchuuzi pale, nini ulichokumbana nayo ulichokiona?
Nikikuambia sasa hiyo siku champe, mimi nilikuwaga tu za na bei, unaona? Siku inaenda tu kama kawaida.
Endelea.
So Makoha anakuwaga ni Harambee Tef. Unaona?
Harambee Tef ni nini?
Yani yeye na wife wake tunajuana. Anakuanga Mwarembe Tef. Sasa hata anakujaga hapo mapilika pilika kama idhaa ingine,
Makohani nani? Makohani nani?
Makoha ni umzingu mramba tasta.
Endelea.
So anakujanga na maburusi zake, anazinda na su hapo, anakuja magizgiz.
Unamaanisha nini?
Yaani anakujanga na mabidhaa. Anaziacha hapo mahali anafanya kazi. Sasa unajua wanakuwaga na mlesi fulani mjunia wao. Kumbe vile wanakuwaga wameweka huu mjunia mzai.
Mtoto wao.
Hata ukisipo, hata unaweza mbuguda. Sasa unasikia wanaambiaga mtoi aje, wewe vuka rodi, enda huko, ambia mdhi akuvukishe. Ukivukishwa hivi mtu yangu, sasa ni usetiwe kwa warosho. Sawa? Ni kuponwa kuponwa, kuchai kuchai, kuponwa kuponwa, mandiki mandiki.
Kwa warosho kupona ni nini?
Yaani nasema wanaweza kupeleka, wanakupeleka kwa kona.
Sawa, wanakuvukisha kutoka pande moja.
Ni huyo mtoto wewe unavukisha mtoto.
Oh, sawa, wana hiyo siku.
Sawa? Sasa hiyo siku ndo nakuambia walikuwa wameiba, sawa?
Kwa haraka kidogo.
Wamepiga mzai mwingine mbaya sana mtu yangu.
Huyu pia walimfanyia tu hivyo, akaenda pale.
Alafu kumbe hizo madoo wanatumaga mtoi, anakuja anakuibia, wanachukua doo, wanaenda wanagawa. Na mimi yenyewe juu nilikuwa naona hizo vitu mtu yangu, nimekubali nini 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 ama nini? Wacha nikuwe witness.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Kwa hivyo ulikubali kuwa shahidi kwa hiari yako.
Kwa hiari yangu jo.
Asante. Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Bana bana.
Yes, madam.
Tebe mutebe.
Uliza.
Na wewe wacha kunigusagusa.
Ndako mkokobola umutebe.
Ndinga wone.
Ala.
Okay.
Ndio kule sikia.
Manya akobola so umutebe.
Kila. Wewe ni polisi.
Ati ati?
Wewe ni polisi.
Do mimi nakuaga tu nashika na machuja.
Yeah?
Yaani nasemaga mimi nafanyaga tu shughuli ya maviatu hapo usafi usafi.
Na kuna njiste yako ilipotea.
Njiste ni police station, siwezi kuwa na njiste mimi.
Na kwa Waroso, wewe unakuwa kwa Waroso.
Wewe, ongea lugha ile unaelewa. Unasikia unauliza vitu zile hata sio hizo. Hebu uliza maswali, kama
Aya, rapa tata bapa tatu.
Sasa nakuuliza wewe, hiyo kisorosoro ni wewe umewekwa prefect hapo kwa hiyo kisorosoro unasema?
una swali sema una.
Hiyo ni area yangu ya biz, unaona? Na hiyo area yangu ikiwa mbaya ni kumaanisha biashara yangu pia itakuwa mbaya. Na mimi sitaki kumezeshea.
Nini nimekutuma hapo ndio ukuje ulete kielele?
Ni kwa sababu nyinyi hiyo mnafanyia mtu ya mfanyi kitu poa. Watoto wanafaa kukuwa viongozi wa kesho. Sawa?
Sasa wewe ndio supreme. Wewe ndio supreme. Nyamaza.
Sawa sawa.
Mshtakiwa wa pili, una swali na uache kulala.
Niko na swali. Sifura.
Ani Shifira champe.
Oh. Shifira kyambe. Inze kuteba namna hivi. Omwana oyo yalira ndyo. Yabugula kintu kyagwa kijira omwana.
Na tunakuambiaje hiyo warosho hata dela tukiwaza na bei mnakuanga mnamezeshe. Mnacheki.
Nakuuliza namna hivi. Huyo mtoto wewe umesema ujisa, si ndio?
Bana jo.
Kelele ni ya nini unasumbua mtoto yetu na mtoto yetu achaipia mtu yoyote?
Na wako ako kwa magoti.
Why? Kwa nini?
Ni juu huyo mtoi wenyu mmemfanya akuje kuharibu mpaka biashara ya Hao watu mnaibiaga wanakuwaga makastadi wa miae.
Kuna siku mtoto wetu amekuharibia biashara yako.
Siku zote champe, siku zote.
Okay, tuachane na ile ya last week, si ndio?
Kwa hivyo si unajua uko na namba tata.
Tuache na hiyo ya last week. Aliharibu ingine?
Ameharibu siku zote, na si ndio nakwambia siku zote.
Aliharibu ingine?
Unafanya aje wewe?
Kwa nini?
Wewe huoni jurisdiction itakuja saidi yetu?
Oh.
Nini?
Nyinyi mageuza mtoi gwanchegi. Wewe unakuwaga gwanchegi wewe?
Okay, hata wewe ni kwanjeki.
Wewe ndio gwanchegi bana.
Wewe ndio kwanjeki.
Acha marwafrwa. Wewe mtu wa magundu.
Huyu ameanza kuniita kwanjeki.
Kimya, kimya kwa hii koti. Wewe nitakufungia hata wewe sasa hivi.
Pole mweshi.
Umefikiria hapa ni sokoni?
Aiza jo, ni vile anakuja sana.
Kwa nini unaleta ombeksi hapa?
Wewe ndio uko na uburungwenya wewe. Na nakwambia uachage magundu.
Wacha zako. Usituletee makundu hata wewe.
Wewe ndio uko na magundu.
Hebu umemaliza,
Acha ikae.
Asante.
maswali yamekwisha?
Mimi nimemaliza swali kwa huyu. Huyu ni mtiaji.
Nini unaniita mtiaji
Huyu ni foreman.
Kuja.
He's a foreman.
champe?
Kuja.
Inafaa muelewe.
Wewe, hebu toka.
He's a foreman. This guy.
Toka, toka, toka.
Toka nje, asante sana.
Na mimi huwezi niletea hiyo ujinga, nitakuchapa.
Anatuletea ugundu aje?
Heshima kokote ikitoka.
Na wacha ufanye ambayo huko.
Mimi I will beat you thoroughly.
Ondoka nje.
Acha burungwenya.
Shughuli zote.
Pulupanya ni nani? Pulupanya ni nani?
Wewe kaa hapo.
Eleza mahakama tarehe 26 mwezi uliopita.
Ndio.
Kuna kisa ambacho kilitokea pale CBD ama pale town, mkaweza kujuzwa.
Ndio. Yes. Ni wazazi wa mtoto fulani wanatuma mtoto ndani ya CBD, mtoto anaomba msamaria mwema nini nafasi ya mfukishe barabara. Mtu kwa hiari yake akifukisha yeye barabara akienda bandili ingine, mtoto anapikisha yeye choro moja ingine mbili, anapata watu wanamngojea, alafu mtoto anaanza kupiga nduru, anasema ameibiwa, ameibiwa. Alafu katika hiyo harakati huyu msamaria mwema anaporwa kila kitu, alafu hata anapigwa.
So kuna visa kama hizi ambao mmesikia. Hiyo siku mlisikia moja hii, mkachukua hatua gani?
Ndio mheshimiwa. Yes. Tulishika wazazi wa huyo mtoto, ndio hao hapa.
Mkathibitisha kuwa ni hao.
Ndio, na hata watu walikuwa wakilalamika kuwahusu kwa muda mrefu.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Ndio kuulia barua koro. Habari yako?
Nzuri sana, yako je?
Yangu utaiweza.
Oh, pole.
Wewe umesema ni police officer, si ndio?
Yes.
Na mbona ulingoja hizo siku zote barua koro ukuje ulete kielele hapo? Mbona huku unatusika immediately?
Wacha nikwambie mama, siku ya mwisho ni 40.
Mimi si mama yako.
Najua we hata huwezi kuwa mama yangu walai. We ni kidogo sana. Siku ya mwisho ni 40. Yako 40 ilifika hiyo siku.
Ah, sasa uliona tu ngoje siku ya 40 na kulikuwa na 36, kulikuwa na 25th, kulikuwa na 34th. Mbona ulingoja mpaka ya siku ya 40?
Ndo apate ushahidi ya kutosha. Ikafikia ndani ya 40 nding akapata nyinyi.
Sasa hapo ndio ndingi ilifikia.
Ndo.
Na nikuulize, wewe uko na watoto?
Mi niko na watoto lakini situmi wao kwa street kudanganya watu. Mimi watoto wangu wanaenda shule.
Ni nini nakuleta hapa?
Anafaa ajue watoto iko na haki.
Si pale wako lo, pali wako.
Haki ya education. Mtoto wako hayuko shuleni, wewe anapatia yeye kazi ya kukono watu. Na wewe ni mama yake.
Mshtakiwa wa pili.
Sasa wewe hiyo information yote imekuleta hapo ni verifiable?
Yes, very.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Nakuuliza namna hivi. Umesema siku ya mwisho ni nini?
40.
40, si ndio?
Ya 40.
Ya 40. Okay, tarehe nini siku ya ulingoja ifike siku ya 16, 20 na 13. Mbona mkutushika kwa hizo?
Sababu bado uchunguzi si alikuwa anafanya. Na hata hivyo si ndio hiyo methali anamaanisha. Yeah.
Alafu sisi, mimi na bibi yangu, unataka kumaanisha sisi ndio Alibaba and 40 thieves?
Mimi sijasema hivyo, lakini nyinyi ni thieves.
Ndio. Si umesema siku za mwisho ni 40?
Ndio.
Kwa hivyo sisi ni Alibaba and 40 thieves.
Nyinyi ni Makoa and the wife and the son thieves.
Oh.
We are only three. Your mathematics is not mathing.
Yes. Yes, it's not matching. It's not matching.
Nyinyi wacha tu.
Muulize ya 16 tulifanya nini?
Okay, 16 tulifanya nini?
Mimi sijui.
Okay. 17 tulifanya
Mimi
Tunaye shahidi mwingine?
nini?
amemwambia wewe ni methali anatumika.
Kuna shahidi mwingine, asante Kioko.
Sina swali lingine kwako.
Bure kabisa.
Ah, wewe wacha bwana. Unawekelea watu vitu kila siku.
Ingia hapo.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo, hata nilikuwa mzee ya kanisa.
Rudia maneno nyuma yangu.
Nitarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema ndani ya hii koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you.
Bwana Ondiek.
Yes, ndio mimi huyo.
Unafanya kazi gani?
Mwanabiashara, niko katika real estate.
Na unaishi wapi?
Kuishi inategemea usiku umefika nikiwa wapi. Mara nyingi nalala paki ile.
Unamaanisha nini?
Kwa hii bibi kidogo iko hapa nafurahisha mimi sana.
No.
Yes.
Tarehe 26 mwezi uliopita, nini kilifanyika na wewe ulijipata uko wapi?
Yes. Hiyo wakati wewe nataja unasikia niko katika mambo ya real estate.
Kweli?
There is something that I was supposed to do in town. Mimi siogopi kuteremka mpaka huko chini pande ya Kirinyaga. So wakati ile mimi navuka barabara, nimevuka Moi Avenue, nikienda kuvuka Tom Mboya, ndio nikapata mtoto ako na bag. Then mtoto akaniangalia, ako na bag ya shule, ako na uniform.
Ako na bag anakaa vipi? Shule?
Akaniita akaniuliza, "Baba, habari yako?" Nikamwambia mzuri sana. Akaniambia, "Naomba tu si unaweza nivukisha barabara?" Mimi nikashika mtoto mkono, nikavukisha barabara pande ile.
Hiyo ni kama mwendo wa saa ngapi hivi?
Nasema kulikuwa na jua. Hiyo inaweza kuwa ni kama saa 6, saa 7.
Wewe ukakutana na huyu mtoto ambaye alikuuliza
Ndio nivukishe hii barabara. Kufika ng'ambo ya pili, mtoto alianza kupiga nduru.
Kwa nini alikuwa anapiga nduru?
Anapiga nduru akisema, "Rudisha pesa yangu, unaninyang'anya pesa kwa nini?" Saa hiyo hiyo watu wakanisunguka. Alafu there were two people who were very ambaye nilikuwa ambao walileta fujo zaidi wakisema hao ni mzazi ya hii mtoto. Wananchi wakakuja wakaleta fujo. Wananiambia pana mzee, unanyang'anya mtoto pesa kwa nini? Ikawa mambo mrefu, lakini uzuri polisi. Siku ya mwizi inakuwa 40.
Walikuwa wapi? Walikuwa pale around ama ni?
Walifika pale wakapata ile furugu ilikuwa inaendelea, na ndio kukapatikana mpaka mashahidi ambao wanajua kwamba hii watu wanafanya kazi ya aina hiyo, wanafanyisha hiyo mtoto badala kumpeleka akasome.
Sasa unamaanisha ni kwa roho safi wewe mwenyewe ulikuwa unamvukisha huyo mtoto.
Yes. Yes. Navukisha mtoto kwa roho safi.
Unaweza tambua hao watu wawili ambao uliweza kuku
Mimi natambua, you cannot confuse them.
wako wapi?
Mumwa ndio huyu yuko pande hii ni nyembamba, hii ndio bibi ya huyu. Ndio alisema namna hiyo, lakini kama huyu anakula chakula anamalizia bibi.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Ndio madam.
Uliza.
Ndio.
Ndio kuulia maso ine.
Unge Ondiek Nyukakwota.
Amesema anaitwa Ondiek.
Na wewe ni nani amekuuliza?
Wewe angalia vile unaongea.
Haya.
Ama ufa or what?
Wewe utaheshimu
Haya.
What will you do?
kalamu ya koti? Utaheshimu.
Wewe mama, kama unadharau huko kwako nyumbani usije kutuletea madharau hapa.
Haya. Mimi hawezi nidharau, mimi nakachapanga, hata kawezi niletee ujinga.
Mimi hapia mtaniletea hapa. Mimi musione wembamba wa reli, hata ngalimosi upita.
Hatunachapa nani?
Siaka.
Ndio kuulia we mzee.
Ndio.
Huyo mtoto ulikuwa unandiru na yeye ni wako?
Ah, no, mtoto ni ya jamii.
Jamii ni gani?
Na aliniita.
Sasa wewe ndio wewe ndio jamii.
No, sijasema mimi I'm part of that community. Na mtoto niliona anaomba kuvukishwa barabara, makosa iko wapi?
Oh. Sasa kama jamii ni mtu kama wewe, wasa ikae.
Aha.
Kitu ingine nikitaka kuambia hii koti ati wewe ulikuwa unataka kukanjaki huyo mtoto, naweza kuwa nasema uongo kweli? Mambo.
Mama, unajua maana ya carjacking?
Si ndio sikuiba mtoto wangu
Hiyo sio kuiba mtoto, hiyo ni kuteka nyara mtu wa mwendeshaji gari.
na kumuiba na kuiba mtoto.
Wewe saa ingine unatupanga mbao. Kuiba mtoto hiyo ni thieving.
Ulikuwa unataka kudhifu mtoto, si ndio?
Si ndio?
Na niibe mtoto nipeleke wapi?
Sasa nyi wawili, nani mwerevu kushinda mwingine?
Atupeleke wapi?
Mimi ndio mwerevu kushinda huyu mheshimiwa.
Wewe wa thieving. Hebu uliza maswali.
Si mambo.
Mzee, uliza maswali.
Mimi mzee
Ndio.
Nauliza maswali yatatusaidia wewe.
umejaribu. Nakuuliza namna hivi mzee.
Ndio, ndio.
Wewe unajua kuna msemo inasemanga
Ah. Ah.
never talk with strangers, si ndio?
Ati?
Don't talk with strangers, si ndio?
Msemo gani?
Msema kutoka wapi?
Ni msemo tu inaendanga all over the world.
Mzee, uliza maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Ndio nauliza mheshimiwa.
Kwa nini ulileta kielele unafikisha watoto wenyewe parapara?
Na anaitoa Kileleshwa, analeta CBD.
Na unaitoa kilele unaileta mpaka CBD. Why?
Ameniomba, mtoto aliniomba, I repeat it again.
Alikuomba, wewe ni Mungu anakuomba. No, I'm asking you.
Thank you.
I think,
Thank you.
Are you God?
Tuendelee hivyo.
Your Honor, we are dealing with dada heads.
Dada heads, what are you talking about? Do you think that my wife doesn't know nini? Nini English?
Sasa umekuja na insult.
Or Kisungu?
Eh?
What do you mean? Nakuuliza tena ya mwisho.
Ndio.
Next time if I see you taking your baby and crossing the road, you'll know who I am.
Yes.
Hiyo ni swali pia.
Hiyo ni swali.
Near the vicinity, we are warning you.
Haya, tunaye shahidi mwingine.
Ni sawa.
Yes.
Kuna
Nyamaza.
Kaa kimya bwana.
Hatunyamazi.
Wewe mama, unafikiri hapa ni kwako?
Yes, madam.
Askari, toa huyu mama, peleka kwa seli.
What, I am sorry, I am sorry.
Hautatusumbua hapa.
Sawa.
Yuko sorry,
Ati ya mnyamazi, piga kelele tena uone.
ameomba msamaha.
Unafikiri hapa tuko sokoni?
Ameomba.
Wewe mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili?
Amekasirika.
Ninaitwa Kawira Makoha, mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kaloleni.
Ni kusahau hiyo China ni ngumu.
Nilikuja kukiwa usiku.
Elezea koti kitu gani kilitokea siku hiyo.
Ah, mheshimiwa, hivyo wanasema mimi niko na watoto sita. Mmoja tu ndiye anasoma. Hao wengine wote ni wadogo. Sasa mheshimiwa, hiyo mambo wanakuja kusema ni kuniwekelea kwa sababu actually ni kutuwekelea kwa sababu as it is right now the economy is very bad, it is bedridden. Sasa lazima mtu akuwe na ako na thinkability yenye itamsaidia, si ndio?
Na mbinu.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
Alphonse Makacha Totumakoa Kawira, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Mi nafanya tu kazi safi parua parua, mheshimiwa. Mheshimiwa, hiyo siku mi nasikia tu vile wao wanasema, mi nilikuwa kwa kazi zangu mheshimiwa, kama kawaida. Sasa hiyo mambo ya mtoto, sijui huo mtu alikuja akafukisha mtoto, mtoto akapika nduru, ati wa jamaa akakuja akamwipia. Hiyo ni uongo mheshimiwa, mtoto huyo ni wangu namjua. So huyu mzee anasema sisi tulipika, mtoto alipika nduru akakuja kuibiwa. Hiyo ni uongo na hakuna kitu kama hiyo ishaifanyika mheshimiwa. So forgive your manners and mimi sisi hatutarudia.
I forgive my manners.
No, forgive our manners mheshimiwa. Forgive our manners.
Washtakiwa, sheria iliyoshtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275.
Ni kweli.
Katika kesi hii ambapo Alphonse Makoha Makacha na Kawira Makoha mmeshtakiwa kwa wizi, koti imesikiza ushahidi na pia mmejitetea. Natakiwa mfahamu wizi ni kitu kibaya sana.
Ni mbaya, ni kweli.
Maana yake wewe wataka kuvuna pahali ambapo hukulima.
Hujapanda, ni kweli.
Sasa ndio mpate hizo za bure vile mnapenda vya bure, eh? Koti hii imewafunga nyote wawili kifungo cha mwaka moja moja, na huyo mtoto wenu apelekwe approved mpaka amalize standard 8.
Not objection.
Sikiza, kama kuna watoto wengine kule nyumbani wachukuliwe wapelekwe children's home. Tokeni, kesi yenu imeisha.
Hiyo.
Wewe na wewe nyamaza. Si ni wewe ulituambia twende, wewe ni wewe ulisema twende
Mama usinipike.
Bwana, wacha kunisukuma.
huko. Na kwa tulekia twe.
Wacha kutusukuma.
Ah. Ndakia.